Shukran Twaha Kivale. Ukosefu wa elimu ya kutosha kwa wazazi juu ya usalama wa kimtandao kwa watoto umetajwa kuchangia tatizo la ukatili wa kimtandao, ambapo kwa mujibu wa tafiti zilizofanywa na serikali pamoja na shirika la UNICEF mwaka 2022, watoto wa miaka 12 hadi 17 wanaotumia mtandao, ambapo asilimia 4 wamekwisha kutana na uhalifu wa kimtandao. Toka kule Arusha, mwanahabari wetu Beatrice Gerald na undani wa habari hii.
Licha ya matumizi ya mitandao kuwa muhimu katika kuchochea maendeleo, bado zipo athari zinazojitokeza hususani kwa watoto kutokana na baadhi ya maudhui kuwa na viashiria vya ukatili, hii ikichangiwa na baadhi ya wazazi kutokuwa na uelewa wa kutosha wa kufuatilia mienendo ya watoto wao katika vifaa wanavyotumia kuingia katika mitandao hiyo.
Hata mimi na watoto lakini nawafuatilia, hata na wa kiume pia, lakini hata simu nimewanyima, japo ni wa kiume na wamemaliza form 4, lakini pia mpaka hapo ule umri wa kusoma mpaka kufikia pale form 4 kweli nimedhibiti.
Hivi vitu vinaathiri sana watoto kwa sababu kile kitu ni kama vile kamera kinapiga picha na kinaweza kaingia kwenye memory yake, utakuta kile kitu kinakuwa kinamsumbua, kinamtesa. Wale mtoto anapokiona kile kitu kila mara kwa mara mara kwa mara, baadaye anataka jaribu kufanya.
Kampeni ya kutoa elimu ya ulinzi na usalama wa mtoto dhidi ya makosa ya mtandao chini ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Wanawake na Makundi Maalum inatolewa mkoani Arusha kwa wakuu wa dawati la jinsia na maafisa ustawi kutoka kanda ya kaskazini, lengo likiwa ni kuhakikisha mtoto anakuwa salama.
Wazazi waweze kuwalinda watoto wao na matumizi ya mitandao, kwa sababu watoto tunaona kabisa watoto wanapoingia kwenye mitandao wanaweza kukutana na vitu mbalimbali ambavyo havina maudhui mazuri kwa umri wao. Kwa hiyo tunawasisitiza wazazi na walezi kuendelea kuwalinda watoto na kuangalia ni vitu gani wanaviangalia katika mitandao kwa kuwafuatilia. Unapowapa simu watoto, wafuatilie wanafanya nini kwenye simu.
Mapitio ya sera na sheria zinazomlinda mtoto ni moja ya jambo linalopigia msumari ili kuepusha athari zinazoweza kujitokeza ikiwemo ulaghai wa kingono kupitia mitandao.
Tunaenda kupitia sera, taratibu na sheria zetu za nchi kwenye upande wa watoto kuhakikisha kwamba tutawalinda dhidi ya ukatili wa mtandaoni. Na swala la tatu, tutahakikisha kwamba teknolojia ambazo watoto wanazitumia zote lazima ziwe zimepatiwa udhibiti ili maudhui yasiyoendana na hao watoto yasiwafikie.
Matarajio ni kuona jamii inakuwa na kizazi salama kwa kutoa elimu kwa wazazi, kuwa na usimamizi madhubuti wa vifaa wanavyotumia watoto wao.
Jukumu letu sisi kama watendaji wa dawati ni kwenda kuongeza ari kwenye kutoa elimu kote kwa wazazi, walezi na wanafunzi ili kuhakikisha makosa ya udhalilishaji katika mtandao tunayatokomeza.
Unakuta mtoto amebakwa na kesi imefunguliwa, labda amebakwa au amelawitiwa, lakini kesi imefunguliwa au imekuwa imeripotiwa pale madawati yetu ya jinsia, unakuta unapata changamoto ndogo sana, yani unapata ushirikiano mdogo sana kutoka kwa huyu mtoto, hususan mabinti.
Kampeni hii ilizinduliwa Februari mwaka huu na inatarajiwa kufikia mikoa 26 ya Tanzania bara. Beatrice Gerard, Star TV, Arusha.